Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe tena kwa ajili ya neno hili ambalo ni neno la tumaini katika maisha yetu. Tuamini na tuombe. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa majeshi, inuliwa, imidiwe kwa kuwa ni Mungu. Neno lako ni taa ya miguu yetu, neno lako linatuongoza, linatuangazia ili tusienende gizani, bali tukaweze kuenenda katika nuru yako. Nitumie kama chombo chako Jehova, fungua masikio yetu kwa ajili ya neno hili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ningependa kuchukua nafasi hii ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ametujalia tena. Ningependa tukaweze kujifundisha kuhusu lengo la Yesu Kristo kuja ulimwenguni. Yesu Kristo tunaona ya kwamba alikuja ulimwenguni na lengo, hakuja duniani bila sababu yoyote. Tunapoangalia katika kitabu cha Nabii Isaya 9:6 mpaka 7, Biblia inatuambia kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto au tumepewa mtoto wa kiume ambaye uwezo wa kifalme u mabegani mwake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Lengo kubwa la Yesu kuzaliwa ni kwa ajili yetu sisi wanadamu ambao tunaishi ulimwenguni. Baada ya kutenda dhambi, baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo akaja duniani ili akaweze kutuonyesha mfano vile tunaweza tukaishi duniani, vile tunaweza tukavumilia majaribu, vile tunaweza tukashinda dhambi, na vile tunaweza tukakaa na wanadamu wa kila aina, na vile tunaweza tukawajibu na hata kuvumilia. Na wakati ambapo tunapokasirishwa, jinsi tunavyoweza kukabiliana na hiyo roho ambayo ni ya hasira. Maandiko yanasema ya kwamba alikuja kwa mfano wa mtoto mchanga, akazaliwa kama mtoto ambaye ni wa kiume. Maandiko yanasema alikuja kwa jina Imanueli, ambalo linamaanisha ya kwamba ni Mungu pamoja na sisi wanadamu. Yaani Mungu ameshuka kutoka mbinguni, amekuja katika kivuli au katika umbo la mwanadamu, na amekuja kwa jina Imanueli, ambaye maana yake ni Mungu pamoja na sisi wanadamu hapa duniani. Biblia inasema ya kwamba alikuja na uwezo wa kifalme na utawala wake huko katika mabegani mwake kwa ajili ya ulimwengu au dunia nzima. Kwa hiyo Yesu alikuja ni kwa ajili ya utawala, kuonyesha ya kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka kwa ajili ya kutawala. Watawala wote ambao wanatawala duniani wote wako chini ya uwepo wake, wote wanastahili kuchukua mfano kutoka kwake. Ndiposa viongozi wanapoongoza, wanaposhindwa, wanastahili kuuliza ushauri kwake Yesu Kristo, ambaye ni mtawala, ambaye ni mtawala mwenye uwezo, mwenye uwepo, aliye na mamlaka makubwa. Kwa hivyo wote walio katika mamlaka duniani ni sehemu ambayo wamekawiwa, wamepewa naye Mwenyezi Mungu ili wakaweze kutimiza huduma ambayo Mwenyezi Mungu angeifanya duniani yeye mwenyewe. Kwa hivyo amewapa wanadamu sehemu ili wakaweze kuitenda. Ndiposa tuna viongozi wa kitaifa, tuna viongozi katika vijiji vyetu, kuna viongozi katika vikundi tofauti tofauti, katika mambo ya kiroho pia katika dini kuna viongozi ambao wamewekwa. Hayo yote ni majukumu ambayo ni yake Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu anampenda mwanadamu na alimwambia mwanadamu atakuwa mtawala pamoja na yeye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemkawia mamlaka haya mwanadamu ili akaweze kuyatimiza duniani. Kwa hiyo tunaona uwezo wote wa utawala au wa kifalme huko mabegani mwake Yesu Kristo. Kwa hiyo anawakilisha wafalme wote na watawala wote ambao wako duniani. Kwa hiyo Yesu alipokuja kuishi duniani, aliishi kama mtawala, akaonyesha watawala wanastahili kuwa aina gani, akaonyesha wafalme wanastahili kukaaje na watu, wanastahili kukaaje hata na wananchi wao, wanastahili kuwahudumia katika njia gani. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja na katika njia hizo zote Na akatuonyesha, na maandiko yanatuambia kwamba atakuwa mshauri wa ajabu. Yesu ndiye mshauri wa ajabu kuliko washauri wote ambao wako duniani. Tumeona washauri wengi wakisababisha machafuko duniani. Tumeona washauri wengi wakileta machafuko, wakigonganisha watu badala ya kuwapatanisha. Kwa hiyo tunaona ya kwamba huyu Yesu Kristo amekuja kuwa mshauri ili awakilishe washauri wote. Ndiposa yule ambaye anataka kuwa mshauri kwa ajili ya maisha ya watu wengine ni lazima aitishe ushauri kwake Yesu Kristo. Amwambie Yesu, mimi sina ufahamu, lakini kwa sababu ushauri unatoka kwako, wewe ulikuwa mshauri wa ajabu, ulishuka kutoka mbinguni ukaja duniani kuonyesha mfano. Nisaidie, niwezeshe kupitia kwa mfano wako, ili nikaweze kushauri watu, nikaweze kuwasaidia ili wakaweze kuishi kwa amani duniani, na baada ya maisha ya duniani pia wakaweze kuishi na wewe milele. Maandiko yanasema ya kwamba atakuwa Mungu mwenye nguvu zote kushinda nguvu za wanadamu. Kwa hiyo Yesu ndio Mungu mwenye nguvu zote kushinda wanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba alikuja duniani akiwa na uwepo ambao ulikuwa ni wa ajabu. Alikuwa na uwepo wa kusamehe dhambi, alikuwa na uwepo wa kuwaponya wagonjwa, alikuwa na uwepo wa kuondolea watu dhambi zao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa ulimwengu ambaye alikuja kwa njia hii, jina Imanueli, ambaye ni Mungu pamoja na sisi, na akaja duniani ni kwa ajili ya kutuelekeza, kuonyesha ya kwamba ana uwezo, ana nguvu na zaidi yoyote kushinda nguvu za wanadamu. Ndiposa wengi walibabaika kwa ajili ya hekima yake, wengi walitetemeka kwa ajili ya utawala wake. Mfalme Herode akababaika, Mfalme Pilato akababaika, wale viongozi wa kidini makuhani wakababaika, Mafarisayo na Masadukayo wakababaika. Ni kwa sababu ya utawala wake ambao ulionekana ni tofauti kushinda utawala wao ambao wamekuwa wakiongoza duniani kwa miaka mingi. Maandiko yanasema atakuwa baba wa milele yote, sio kama baba wa ulimwengu huu ambao ni wa muda mfupi tu. Ana baba wa dunia hii twaishi kwa muda mfupi, twafa. Wakati mwingine tunapokea madharau, wakati mwingine tunakosa heshima, lakini tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu au kupitia kwa huyu Imanueli ambaye ni Mungu pamoja na sisi amekuja kudhihirisha baba anastahili kukaa vipi. Ndiposa maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa na njaa akawa anaamrisha wanafunzi, anawaambia watafutieni vyakula watu hawa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu alikuja akiwa na roho ya ukarimu, alikuja na roho ambayo ni ya upendo, alikuja na roho ambayo ni ya huruma, alikuja na roho ya kuwasongeza watu karibu na ushirika wake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba alijua kukaa na watu wa kila aina. Alifundisha kama vile baba anaweza kukaa na watoto wake. Tunaona Yesu alikaa na Yuda ambaye alikuwa ni msaliti, Yuda ambaye alikuwa ni mwizi wa fedha ijapokuwa alikuwa ni mweka hazina. Tunaona ya kwamba akaishi na akina Tomaso ambao walikuwa waamini kabisa, akaishi na Petero aliyekuwa ni mtu wa mbele mbele au wa kimbele mbele, lakini tunaona ya kwamba katika hali ambayo Yesu alikaa nao, alikaa nao kwa amani, alikaa nao kwa upendo na akawapenda wote mpaka wakati ambapo alikamilisha huduma yake ambayo alikuja duniani kama Imanueli, Mungu pamoja nasi. Yeye ubaba wake unadumu milele. Kwa hivyo tunaambia kwamba kila goti litasujudu mbele zake na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu Kristo amekuja ulimwenguni kutuonyesha vile tunavyostahili kukaa, kama vile wanaume wanavyostahili kukaa, kama vile wanaweza wakatunza jamii zao, watoto wao, na hata kuwaelekeza katika njia ambazo ni zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ni wa muda, lakini Yesu Kristo anadumu milele. Maandiko yanasema atakuwa mfalme wa amani, sio Kama wafalme wa duniani wanaoleta machafuko na fujo. Wafalme wa dunia wakati mwingine wanasababisha ukabila, wanasababisha fujo, watu wanapigana, watu wanauana, damu inamwagika isiyokuwa na hatia. Lakini Yesu Kristo amekuja kuwa mfalme wa amani. Ndiposa tunaona ya kwamba hata katika kusulubishwa kwake, Herode na Pilato walikuwa wapatani, lakini kupitia kwa hukumu ya Yesu Kristo wakapatanishwa pamoja wote, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kuleta amani duniani. Anasema ya kwamba huyu Yesu Kristo utawala wake na amani yake hautakuwa na mwisho kama ulivyo utawala wa duniani. Utawala wa duniani, mwanadamu anatawala kwa kipindi fulani, anatawala kwa muda fulani, anaondoka. Lakini tunaona ya kwamba Yesu Kristo yeye anatawala milele na milele. Uwezo wake ni wa milele. Baada ya maisha ya dunia hii, sisi wanadamu hata kama tutakufa, yeye pia ndiye atakayetufufua. Na baada ya kutufufua, iwapo tumetenda yaliyo mema yampendezaye Mwenyezi Mungu, tutaishi na yeye milele na milele pasipokuwa na mwisho. Kwa hiyo ufalme wake hautasimamisha katika hukumu ya haki. Ufalme wake tunaona kwamba atausimamisha yeye katika hukumu ambaye ni ya haki. Yesu ataamua haki. Yesu atapendelea mtu yoyote. Yesu atasimama kwa haki. Kwa hiyo tunaona ya kwamba duniani kuna masingizio, tunaona hukumu za duniani zimekuwa ni za uongo, kuna rushwa, kuna mambo ambayo yanatokea ajabu ajabu, kujuana kwa vilemba, lakini Yesu Kristo yeye amekuja ni kwa ajili kila mmoja wetu akaweze kupata haki yake. Ndiposa amekuja akatuambia wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wake, na akatuita akasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Naye Mungu pia akanazidi kusema tena katika Isaya, anasema njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, nitawabadilisha, nitawaosha, mtakuwa weupe kama sufu, mtakuwa kama theluji, na zaidi yoyote mtakuwa viumbe ambavyo ni vipya. Kwa hiyo tunaona Yesu alikuja kuokoa mwanadamu katika dhambi za ambazo zingefanya waende jehanamu. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya kutuokoa ili dhambi ambazo zingetufanya tuende jehanamu akaweze kutuokoa nazo, ili tukaweze kuishi maisha ambayo ni ya amani, maisha ambayo ni ya wokovu, maisha ambayo ni ya utakatifu, ili tukaishi naye milele, tusije tukaingia katika jehanamu. Kwa hiyo kusudi kubwa mbingu au paradiso imewekwa ni kwa ajili ya wateule wake Mwenyezi Mungu. Lengo la kuweka jehanamu ni kwa sababu ya Ibilisi ambaye alikuwa malaika ambaye aliasi, ili akaweze kuteketezwa pamoja na wafuasi wake au malaika ambao waliweza kumuasi Mwenyezi Mungu. Anasema ya kwamba tuje kwake sote tuliolemewa na mizigo mizito ya dhambi, ili apate kutupumzisha. Kwa hiyo tunaona tena hakuna jina walilopewa wanadamu wapaswalo kuokolewa kwalo. Katika kitabu ambacho ni cha Matendo ya Mitume 4:12, Biblia inasema hakuna jina walilopewa wanadamu wapaswalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hivyo katika hili jina la Yesu tunapokea uzima, tunapokea msamaha, tunapokea ushindi. Wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, unaweza ukampokea siku ya leo, na zaidi yoyote akakupe uwezo kuwa mtoto wake Mwenyezi Mungu anayependwa. Na maandiko yanasema mpokeeni siku ya leo. Tunaambia kwamba unaposikia sauti yake siku ya leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kwa hiyo ningependa kuambia kwamba mpokee siku ya leo kupitia katika jina lake. Jina lako litaandikwa katika kitabu ambacho ni cha uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, Yesu Kristo alikuja kwa sababu ya njia hiyo, ili awe mfano, awe kielelezo, atuelekeze ili tusiangamie, bali tukaweze kuupokea uzima wa milele. Tuamini na tuombe.
Inuliwa Jehova, wewe ni Mungu. Tumelisikia neno la uzima. Hakika Yesu umekuja duniani kwa mfano wa mwanadamu ili kutuonyesha njia, tufuate nyayo zako, tukaufikie utukufu wako. Mambo mazito uliyapitia kama yale tunayoyapitia wakati huu, lakini uliyashinda yote, ulivumilia maadui, ulikaa pamoja nao, na zaidi yoyote ulikaa nao kwa werevu, na uliwapenda na uliwasongeza karibu nawe, na wengi waliweza kubadilika wakakurudia wewe, na zaidi yoyote wakaacha dhambi. Tunakuhitaji Bwana, tusaidie nasi pia tujifundishe kukaa na wanadamu, na zaidi yoyote mizigo yetu na mahitaji yetu tukaweze kuleta kwako. Tukuka na uinuliwe kwa kuwa ni Mungu. Tubariki sote ambao tumelisikia neno hili, ili tukaweze kuwa viumbe vipya mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa, na zaidi yote chukua hatua kwa ajili ya kumfuata Yesu Kristo aliye njia, kweli na uzima wa milele.